Jioni tulivu ilitanda katika jumba kubwa la kifahari lililokuwa pembezoni mwa jiji. Adrian Cole, bilionea maarufu kwa moyo wake mgumu na tabia ya ukimya, aliwasili nyumbani mapema bila taarifa. Tangu mke wake afariki miaka 2 iliyopita, alikuwa ameweka hisia zake mbali, akajikita kwenye biashara na mikataba mikubwa. Alipofungua mlango wa sebule, alitarajia ukimya wa kawaida. Lakini badala yake alisikia vicheko vya watoto vikijaza nyumba. Aliposogea karibu, aliwaona mapacha wake watatu wakicheza sakafuni huku wakicheka kwa furaha. Pembeni yao alikuwa yaya mpya, Neema Achieng, akicheza nao kwa upendo mkubwa. Adrian alisimama kimya akiwatazama. Hakuwa amezoea kuona wafanyakazi wake wakicheza kwa uhuru namna hiyo, lakini watoto wake walionekana wenye furaha isiyo ya kawaida. Kwa sekunde chache, moyo wake ulitetemeka kidogo. Sehemu ya pili. Neema alipomwona Adrian, alisimama haraka kwa heshima. "Shikamoo bwana," alisema kwa sauti ya upole. Watoto walimkimbilia baba yao wakimvuta aje aone mchoro waliokuwa wameuchora. Adrian aliwatazama kwa mshangao. Kwa muda mrefu hakuwahi kuona tabasamu pana kiasi hicho kwenye nyuso zao. "Mnafanya nini hapa?" aliuliza kwa sauti ya mamlaka. Neema alimweleza kwa utulivu kuwa walikuwa wamekamilisha masomo yao na sasa ni muda wa kucheza ili kukuza ubunifu wao. Hakutetemeka wala kuonyesha uoga. Ujasiri wake ulimfanya Adrian ashindwe kusema chochote kwa muda. Usiku huo, Adrian alikaa mezani kula chakula cha jioni pamoja na watoto wake, jambo ambalo halikuwa la kawaida. Watoto walimsimulia jinsi walivyocheza na kujifunza nyimbo mpya. Neema alisimama pembeni akihakikisha kila kitu kiko sawa. Adrian alimtazama kwa makini, akigundua jinsi alivyokuwa makini na mwenye upendo. Hakuwahi kufikiria kuwa furaha ya watoto wake ingeweza kurejea kwa haraka namna hiyo. Sehemu ya nne. Siku zilizofuata, Adrian alianza kurudi nyumbani mapema kwa siri. Alitaka kujionea mwenyewe kama furaha ile ilikuwa ya kweli. Kila mara alimkuta Neema akiwahimiza watoto kusoma, kucheza na hata kusali kabla ya kulala. Aliona mabadiliko makubwa. Watoto walikuwa wachangamfu zaidi, hawakuwa waoga kama zamani. Polepole, barafu moyoni mwa Adrian ilianza kuyeyuka. Sehemu ya tano. Siku moja, mtoto mdogo kati yao alianguka na kuumia kidogo. Neema alimkumbatia kwa upendo, akimfariji kwa maneno ya matumaini. Adrian alisimama akitazama tukio hilo, akihisi kitu kikimgusa moyoni. Alikumbuka jinsi mke wake alivyokuwa akiwafariji watoto kwa njia hiyo hiyo. Macho yake yakawa mazito kwa kumbukumbu. Sehemu ya sita. Baada ya tukio hilo, Adrian alimuita Neema ofisini kwake nyumbani. Badala ya kumkosoa, alimpongeza kwa kazi nzuri. Neema alishangaa kusikia maneno ya shukrani kutoka kwa mtu aliyesemekana kuwa hana hisia. Mazungumzo yao yalikuwa ya heshima lakini ya kina. Adrian alianza kufungua moyo wake kidogo kuhusu upweke aliokuwa nao. Watoto walipoona baba yao akitabasamu mara kwa mara, walifurahi zaidi. Nyumba ile ya kifahari iliyokuwa baridi ilianza kujawa na joto la familia. Neema hakujivuna wala kubadilika. Aliendelea kuwa mnyenyekevu na mwenye bidii, akihakikisha watoto wanalelewa kwa maadili mema. Siku moja, Adrian aliamua kuandaa sherehe ndogo ya siku ya kuzaliwa kwa watoto wake. Kwa mara ya kwanza, alishiriki kupanga mapango pamoja na Neema. Watoto walipomwona baba yao akicheza nao, walimkumbatia kwa furaha. Ilikuwa ni siku ya kihistoria katika jumba lile. Jioni hiyo, Adrian alisimama dirishani akiangalia bustani ambako watoto walikuwa wakicheza. Alitambua kuwa mali na umaarufu havikuwa kila kitu. Furaha ya familia ilikuwa ya thamani zaidi. Alimgeukia Neema na kumshukuru kwa kuleta mwanga katika maisha yao. Miezi ilipopita, uhusiano kati ya Adrian na watoto wake uliimarika sana. Neema aliendelea kuwa sehemu muhimu ya familia hiyo. Bilionea yule aliyesemekana kuwa baridi, sasa alikuwa baba anayejali na mwenye upendo. Na yote yalianza siku ile alipofungua mlango na kumkuta Yaya akicheza na mapacha wake watatu.
Siku iliyobadili maisha yake milele.